Mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya. Bwana sifiwe. Some Mathayo 18 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Haleluya makutano. Hebu punga mikono yako juu kumpa utukufu Mungu wetu. Gonganisha hiyo mikono, maana anastahili sifa Jehova Jireh. Yeye ni Mungu, hapana Mungu mwingine. Chumba wangu jioni ya leo, mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Hakuna kilichomfanya aache mbingu na nchi. Hakuna kitu kingine kilichomfanya avue utukufu aliokuwa nao, auone si kitu, akasahau uungu aliokuwa nao na heshima ambazo alikuwa anapata mbinguni, akaamua aje duniani. Kilichomleta akitafute kile kilichopotea, sio vinginevyo. Haleluya. Kwa mwanadamu unayenisikia jioni leo, kusudi ya mwana wa Adamu Yesu Kristo wa Nazareti alikuja kutafuta uliyepotea. Ndio maana alikutana na Zakayo. Zakayo aliposikia habari zake kwamba huyu mwanaume akiingia moyoni kakubaliana maelekezo yake, waweza kuacha rushwa, waweza kuacha uzinzi, waweza kuacha kuroga. Zakayo alitafakari, ni mtu wa namna gani? Nataka nimuone, nataka nimpokee. Na alikuwa na hela Zakayo. Sasa sijajua wewe nini kiburi kwako. Kama Zakayo alikuwa na hela ni tajiri. Neno la Mungu linasema alikuwa tajiri. Lakini aliposikia habari kuna mmoja aliacha mbingu amekuja anatafuta kilichopotea, akataka elewe ni waje, anafanyeje mpaka kutoke kwenye upotevu. Anafanya, nataka nimuone. Mpaka akatafuta mbinu mbadala aingie kwenye mkuyu mpaka amuone. Namna na Yesu aliye hai, mwana wa Mungu hai, alikuja kutafuta kilichopotea. Akiingia ndani ya moyo wako, anaondoa upotevu Bwana, anaondoa vifungo na laana, anaondoa nguvu ya dhambi, mwanadamu akawa salama. Unarejea kwa Baba roho katika roho, anakuondoa kwenye upotevu ulionao. Watu wanatembea na upotevu, nafsi zimepotea, haziko kwa Baba mwenye nafsi, zinatumikishwa na shetani. Akishampoteza mtu anaanza kumtumia anavyotaka, atamtuma kuloga, penda sipende. Unajua maana ya kupotea? Ukiwa wewe ulikuwa Mtanzania kama hivi ulivyo Mtanzania, kipotea huo mwili unashangaa ghafla huko Marekani na ukujui. Wamarekani watakutumikisha wanavyotaka. Kwanza ukishafika Marekani, hali ya hewa sio kama Tanzania, afu elewi umefikaje kule. Kwa hiyo kazi zote utakazokupa utafanya upende usipende, kwa sababu kwa nchi ya ugeni na uelewi utatokeje. Hivyo nafsi yako ilivyo, kama Yesu hajaingia ndani yako, umepotea mwanadamu. Iko tumaini leo aliacha enzi na mbingu, ili aiondoe nafsi yako kwenye upotevu, irejee kwa Baba wa roho, ufanye aliyo Baba, uanze kutenda aliyo mema. Hata moyo unafurahi unapofanya aliyo Baba wa roho, tena unafanya peupe, hauoni aibu. Unajua aliyepotea anafanya mambo kificho ficho. Hata kama yuko mke na mume ana hawala, anajifanya kama hana hawala, amepotea ile nafsi iko kwingine. Wewe mbona nasikia una mahawala, uangalie mambo haya. Mke sasa anamwambia mume wake, wewe unajua saa hizi magonjwa yako mengi hivi, sio kaniua. Hamna, mimi sina hawala. Unatembea na maneno ya watu, lakini moyoni anashuhudia na hawala. Na kwa sababu amepotea, Anashindwa tokeje kwenye uzinzi alionao, anajigangamana kwa matendo ya sheria. Na neno Yesu aliye hai aweza kukuondoa kwenye upotevu ulionao, kwenye uzinzi na ulevi. Yuko mwanaume Yesu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, alienda msalabani. Tutoke kwenye upotevu, turudi kwa Baba roho katika roho. Unaanza kufanya ya baba yako. Haleluya, haleluya. Nakwambia usipokubali aingie Yesu moyoni, wewe upotevu utakupeleka pabaya. Mwisho wake ni jehanamu. Leo hii tuambie mtu amepotea, anafanya mambo asiyotaka, analoga huko hapendi, anang'ang'ania kukaa kwenye uchawi huko huko. Pokea Yesu kuondoa kwenye uchawi, anatulia huko huko, unadhani hasikii huko, anasikia. Usiku kucha ulali kwenye nyumba yako, ni kuanga kwenye nyumba za wengine, kwenye vikao kutunga madhara. Tukatege wapi? Kwenye njia panda tutamke madhara. Wanaenda mpaka kwenye matenki ya maji. Haya maji watu wanapokunywa madhara waendee, magonjwa yaendee. Ndio kazi zako mbovu ulizonazo hizo, upotevu. Umepotea mwanadamu, lakini jioni ya leo yuko Baba wa roho alimtoa Yesu wa sadaka, utoke kwenye upotevu ulionao, utoke kwenye uchawi ulionao. Yuko Alfa na Omega aliye hai milele, akiingia ndani ya moyo wako anakutoa kwenye upotevu. Watu wanaingia makanisani kwa wamepotea, mpaka anahubiri kuna yeye amepotea. Sasa ndio unajiuliza, sija anahubiri nini? Yeye mwenyewe amepotea, yeye mwenyewe anaishi na uovu, ana miungu, ana masamba, ana mizimu na nguvu za giza. Alafu anasikia kwa Yesu kuna kufunguliwa. Mbona wewe hujafunguliwa? Mbona mambo yale ya upotevu? Mbona unaishi na dhambi? Yuko kamesa wa dhambi jioni ya leo, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, alikuja kuokoa. Mwingine hata akisikia hivi injili anaona kama sasa injili gani? Wanasema watu, lazima usemwe, maana yuko anayekutafuta ili utoke uliko. Toka kwenye dini ukojificha na kichaka hicho. Mtu amejificha kwenye kidini, sina sali, mimi ni mzee wa kanisa, naimba tenzi za rohoni, ninakutumainia Bwana. Mtumainia yupi? Mbona umepotea? Mbona unaishi na maagizo ambayo sio ya Mungu? Mbona yafuata sio ya Mungu? Umepotea. Leo iko neno, akiingia Yesu moyoni aweza kukuondoa kwenye upotevu ulio nao. Huyu mfalme wa wafalme ni wa ajabu Bwana. Yaani anamtoa mtu kwenye upotevu alikokuwa amekaa, anahamisha wa mwingine. Mimi kwa habari ya watesi nilikuwa yaani labda ni kiongozi wa watesi, kikaa kuteta watu hujadeki ndani hujafanyia na yule nini. Ukipotea unadhani mambo unayofanya ni sawa, akili zinapumbazwa, unafungwa fika na fahamu, maana uko umefakana na uzima wa Mungu, hata Mungu humjui. Wewe fikiria masaa matatu unapoteza muda uko kuteta mtu, unatengeneza mauti yako mwenyewe. Masaa mawili ni kuteta, kusema mauongo, ndio maisha ulionayo. Wananunua majavi mnadani mpaka yanaisha kwa ajili ya kuteta watu. Mpaka lini hayo maisha ya upotevu? Na neno Yesu aliye hai, yeye akiingia moyoni mwako hata kuondoa kwenye upotevu, utafunguliwa kwa huru. Bwana unaukomboa wakati haupotezi. Kwa Yesu hatupotezi wakati unaukomboa. Muda ulionao unasema kweli, unawaambia watu habari za uzima, unasema mambo ambayo yanapalilia maisha yako kuishi na Mungu milele, maisha ya raha, sio kama wewe ulivyo. Unatengeneza jehanamu yako mwenyewe, unatengeneza mauti ya milele kwa mambo unayofanya. Anaenda hata shambani, ameenda na madawa, mara chimbie, mara fanyeje, ameelekezwa na mganga. Ndio maisha ulionayo. Wengine wana madawa ndani ya miji yao, ni kuvuta vyakula vya wengine. Yeye ananua sukari haishi, akisaga unga kitini kimoja hauishi yeye, mchele kilo 10 hata kula mpaka unaingiza mafunza, maana chukua wengine. Haya maisha ni upotevu, sio ya Baba wa roho. Haya maelekezo ni ya ukengeufu, unakoelekea ni pabaya. Heri ungetubu leo, uache wizi ulio nao rohoni, ukalete madawa ulio nayo. Acha wizi. Wewe ni mwizi kama wezi wengine. Una machizi ya rohoni yanavuta hata hela za watu, akichukua chenja, ukimchenjia zimeenda. Haleluya. Siku moja nilikutana na mama mmoja, yaani mtu anaweza kawa anauza kuni, ananunua kuni, unampa hela, Unaondoka na kuni hazipo. Na ulichukua. Eti utamkamata nani? Si nimekuimbia rohoni. Ndivyo ulivyo wewe. Haya maisha ni ya upotevu. Umebaki na dini tu. Heri jioni ya leo aingie mwanaume Yesu aliye hai, aliyeacha ardhi na mbingu, ili aokoe kilichopotea. Chukua hatua leo mama, aingie mwanaume ndani ya moyo wako, aondoe upotevu ulionao. Leo unayeibiwa tunasema njoo kwa Yesu, siibiwe. Umeng'ang'ania kukaa kwenye dini, inakusaidia nini sasa? So unaona unaibiwa tu. Na bado wewe mzinzi na yeye, wewe huyo mwongo. Ndio maisha ulio nayo. Unafanya usiyopenda, maana umepotezwa katika ulimwengu wa roho. Huko kwingine umekengeushwa na shetani. Ndio kazi zake, wanadamu wamekengeusha. Watu wanafanya usiyotaka. Haleluya. Zakayo aliposikia hizi habari alisema siuangalii utajiri nilio nao, maana unisaidii, bado mimi ni mla rushwa, nanyang'anya mali za watu, nafanya hujuma kila namna. Sasa nimsikie huyo Yesu, waache. Alitafakari mtu mwenye hela. Wenye hela dunia hii wanakuwa kama miungu kwenye ukoo, yeye ndio kuongea kwa sababu ana hela. Anaenda kwake baba, hata kama ni mdogo, wazee wanamheshimu kwa sababu ya hela hizo nazo. Nadhani Mungu yuko kama wanadamu hao wanaokupigia magoti wewe. Yuko Alfa na Omega, haweza kukuokoa leo ukawa salama. Bwana anaondoa upotevu, anaondoa dhambi moyoni, mwanadamu anakuwa salama, anaondoa mizimu, anaondoa nguvu za giza machini, kwake tunakuwa salama. Akishakuokoa kutoka kwenye upotevu, unaanza kutembea na yeye. Tunatembea katika uzima, tunaishi katika uzima, mauti imekuachia. Si kama wewe ulivyo, unaishi na mauti yako mwenyewe kwenye masimu humo. Mameseji ya mawala hatari. Silali, umenimaliza. Akiwa ameoa anageuza na jina, haandiki hawala jina lake, anaandika majina ya kipepo. Anko, anti, unajua ni anti labda shangazi, eti naye anaona uko mjanja. Huo sio ujanja, huo ni upotevu. Ujanja ni kuona Yesu moyoni, hakuondoa kwenye upotevu ulionao, akiingia ndani ya moyo wako, kwake uko usalama wa roho zetu, kwake tunakuwa salama. Bwana unayofanya anakuwa furaha na shangwe moyoni, unayafurahia. Kama hivi ninavyokuhubiri mimi nasikia raha, maana haya ndio Mungu anataka niseme. Sio kama wewe unavyokuwa kwenye vikao vya wachawi saa 8 saa 9 usiku na masempele yako. Mchana amevaa amenyosha suruali na koti, unadhani mtu mwenye heshima. Usiku na masempele na wana mtoto wala baba, hata uchiuchi sawa tu. Ndio kazi mbovu ulizonazo za upotevu. Lakini ukimkuta mchana haya mambo anafanya gizani, nasema si Mungu ameumba watu, kumbe ameumba washapotea, wala hana Mungu nani. Hata ukimkuta anaimba tenzi za roho nadhani anaenda mbinguni. Ndugu yangu, aliyepotea mbinguni hawaendi. Ndio maana Yesu alikuja akutoe kwenye upotevu, uanze safari ya kwenda mbinguni. Kama unaishi na upotevu, utaziona mbingu za Baba. Yuko aliye njia na kweli, akiingia ndani ya moyo wako aondoe upotevu ulionao. Na kadri ile tulionayo, Mungu atusaidie. Upotevu umezidi. Mambo yote Mungu anataka wanadamu wafanye hawayataki. Yaani saa hizi kuvunja miji ni kama desturi. Tena haoni aibu. Zamani ilikuwa aibu. Kipindi mimi nakuwa niko binti, mtu akivunja, yani sikumbuki kama nimewahi kuona mtu anavunja mji. Mbeya, sijawahi. Akiolewa, apigwe, akatwe na mwanaume anafia humo. Hakuna kurudi kwao. Ukienda nyumbani wazazi wanasema rudi tuchukue mali za watu. Mimi mama yako nimekaa na mimi na baba yako nilivumilia, nenda. Hawana hata Mungu anasema kavumilie. Mimi nilikuwa sijawahi ona, sijawahi sikia kipindi nakuwa. Kadri tunavyoendelea watu wanazidi kukengeuka, wanatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Hao walikuwa wapagani, wanaona hivi hawajaokoka. Hata mimi siku naolewa, mama anasema hapo usikanyange. Ukija hapa uje kutusalimia urudi kwako. Haijalishi utakao kukutana naye huko. Walikuwa wanakataa huko, hawana nani, na Mungu anakataa kuvunja. Saa hizi kanuni tena, akifika mtoto anaambia karibu mwanangu, amekufanyaje?
Yeye na mtoto wote kitu kimoja. Ponzi na haliboti. Katu. Alitoa nini sasa? Ng'ombe moja kutesa. Kana kakaa mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, kamepata mwingine hawana. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Maisha ya upotevu, maisha yasiyofaa, maisha ya laana. Watoto wanahangaika na kutabika, wazazi wote wawili wapo. Mtoto anaenda huku haki hamna, anaenda huku haki hamna, na anaona kawaida tu. Wanacheka. Kaka, nimepata mwingine, na mwingine utakutana nayo hayo hayo. Ndio maana geuza wanaume kama mashati, unageuza wanawake kama t-shirt, kwa sababu unaishi kwenye upotevu. Akiingia Yesu moyoni hauwezi kuvunja mji. Bwana anasema yachukia kuachana. Akiingia mwanaume huyu anaondoa uovu ndani yako, unaanza kutembea na neno la Mungu, unaanza kusamehe, unaanza kushinda ubaya kwa wema. Hata kama yule baba amekosea, unasamehe. Hatuolewi na malaika, wala hutampata malaika. Ndio maana Mungu anatuma neno samehe 7 mara 70. Na hatutunzi mafaili ya makosa. Tukishakuwa na Kristo moyoni, hatuna hayo mafaili. Anaweka roho ya kusamehe, roho ya kuachilia. Sio kama wewe unavyotembea na upotevu ya mwaka jana mpaka leo nayo. Hey, na mwaka jana alikuja usiku ananifokea na mapombe yake. Kwa kweli nikutesana. Sasa acha tu. Ninao niliowaza ndio kuchukua vege sasa misuli. Ananunuliwaga mavege. Ni kununua anapanga nguo. Unadhani anasafiri atarudi kesho kutwa. Eti ndio anavunjisha mji. Huo ni upotevu. Huo ni ukengeufu. Kabinti kadogo tu kanaenda kanajipeleka kenyewe kwa kijana. Kamejipeleka, sio kwamba kameenda kuolewa. Kanakaa wiki mbili anaenda kwa hiyo. Ndio maisha ulionayo. Kingine hata kipindi tunajenga ili kanisa tunawezeka hapa. Kalitoka Mwanza. Nikawakuta wamekaa. Kamekaa kwenye kiti tena kiti cha kanisani. Kamekaa hapo. Nafika kuna kabinti. Niauliza na mafundi. Na huyu wanaangaliana wanacheka. Nikarudi, wewe binti, nini hapa? Wewe ni fundi? Nimekuja kwa nani? Alikuwepo fundi hapo. Anataja huyo fundi eti nimekuja kwake. Wewe nani yake? Si mume wangu. Umeolewa wewe? Mbona huyu kijana msema hajaoa? Alisema atanioa. Kama alisema atakuoa na hapa. Umalaya wako umeisha nini? Rudi mwanzo acha umalaya ulio nao. Unacheka nini kama nyani? Kamkamata yule kijana, wewe umalaya wa nini? Huyu binti umeoa wewe? Na wanaona kawaida duniani. Maana wamepotea. Dunia imekengeuka. Na acha maagizo ya Mungu aliye hai. Heri ungechukua tu binti, aingie Yesu moyoni. Ondoa upotevu ulio nao, ondoa umalaya ulio nao. Wanajitembeza kama nyanya mbovu. Na waibeta kuolewa hamna. Katoto anazaa, kishamaliza kuzaa hata hajaolewa, anakapaki nyumbani. Eti mama yake nianze kuanza kupiga kufunga visepe. Na yeye anaenda mitindo anaweka njiti. Aendelee kuswampa na umalaya. Mpaka lini maisha ya upotevu hayo? Na dini unayo. Kwenye dini anaenda na umalaya nao. Saizi anaona amepiga hatua maana kamimba hakaji. Nataka nikwambie umeporomoka. Njia ulionayo ya upotevu. Huwezi kumwona Mungu. Salama nafsi yako ni kumpokea Yesu aingie moyoni, aendeshe maisha ulionayo binti. Bila yeye utakuwa salama. Salama ya nafsi ya mwanadamu iko ndani ya Yesu Kristo Mwokozi. Akiingia huyu mwanaume anakuongoza kwenye njia inayopaswa iende. Tena unaanza kujua baya na tena unakataa uovu mwenyewe. Haleluya. Hata ungekuwa mama, Yesu ameingia muondoa upotevu. Wewe huwezi ukawa unachukua chochote tu. Anaendesha maisha yako. Tunaendeshwa na mfalme. Ndio maana Zakayo alipofanya maamuzi, Yesu akaangalia moyoni. Huyu ananitafuta. Yeye anaangalia moyo. Sio unayeleta mwili, moyo umewacha kwa hawala. Anaangalia moyo. Sio unaopeleka mwili kwenye dini yako ile ya kirokole, alafu moyo uko kwenye matunguli ya uchawi. Yeye anaangalia moyo wa mwanadamu. Unataka nini? Zakayo alipoona moyo wake na kusudi yake ataka muone yeye, kilimbariki sana Mungu wa mbinguni. Kasema, Zakayo, nimekuona, shuka. Anaanza kuambia wote walioko pale, mnamwona huyu?
Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, maana ameingia kwenye imani ya Kristo. Maana Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Kwa hiyo mtu anayekubali kumwendea Kristo moyoni akakubaliana naye anaingia kuwa mwana wa Ibrahimu. Alivyoona moyo wa Zakayo, huyu ni mwana wa Ibrahimu, yuko kwenye imani. Mpaka ameamua ingie juu ya mkuyu, mtu tajiri. Wewe ukoje mwanadamu? Injili unasikia, unaikubali moyoni, unakataa kweli. Amebeba miungu tu. Tena anachukia injili gani ya hivi? Hizo injili za zamani. Wewe wa kisasa, yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Muumbaji Bwana. Dunia inabadilika, wanadamu wanabadilika, hata hizi nyumba zinabadilika, fashion zinakuja hizi na zile, lakini Yesu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alikuja kuokoa mwanadamu, wala hawezi kubadilishwa na mwanadamu. Wewe sikiliza injili za kisasa unazojua. Saizi wanaambiwa wakifika kama kujifurahisha uzalimu ni kuruka tu. Kuna muujiza leo. Heme, heme. Unarusha na nguo juu. Utaona muujiza kwenye simu. Utaona muujiza zimeingia hela. Wewe danganywa na hizo. Habadiliki. Hakuleta hela kwa mwanadamu. Ameleta wokovu nafsi imepotea. Nafsi imebeba msalaba wa Roho. Yuko ndiye Mwokozi wako leo. Haweza kukuokoa. Hakutoa kwenye upotevu ulionao. Uache bangi unazovuta. Shetani amepoteza wasomi na wasiosoma. Haangalie elimu za watu. Amepoteza matajiri na masikini. Ndio maana Yesu amekuja kuokoa wote waliopotea. Tajiri aokoke, masikini aokoke, wote ni mali ya Bwana. Haleluya. Alikutana na Zakayo, alikuwa tajiri kushinda wewe. Kwanza neno la Mungu anasema tajiri. Unadhani wewe ni tajiri? Zakayo ndiye alikuwa tajiri, wewe hujaandikwa popote. Lakini bado alihitajika apate wokovu. Kwa nini? Amepotea. Anaishi na dhambi, anaishi na miungu, anaishi na mauti. Alishuka Alfa na Omega ili atafute kilichopotea. Ukimpokea yeye moyoni utakuwa salama baba, ataondoa upotevu ulionao. Yeye anaondoa dhambi kwa mwanadamu na ile nafsi anairejesha kwa mwenye nafsi. Unaanza kuishi na Mungu, unaanza kutembea na Mungu, unaanza kuongozwa na Mungu. Watu wanatembea na shetani, wanaongozwa na shetani, huko ndio kupotea. Nakwambia hata ndani humo panya na panya, kila mpaka na panya ndani, mume na mke. Sibabaishani. Kwani mwanaume utanifanya nini? Na yeye mwanaume sio sibabaishi, mwanamke utanifanya nini? Wanawake wengi tu anachagua kama mitumba mnadani. Tusibabaishane. Ndio maisha ulionayo upotevu. Ni ndoa ni ndoano, hakuna uelewano, wanaishi kama yani serikali na bangi. Ndio maisha ulionayo, huo ni upotevu. Yeye alisema wawili watakuwa mwili mmoja, mguu na mkono haviachani. Umepotea mwanadamu, iko neema jioni ya leo. Aingia Yesu moyoni, atengeneze ndoa hiyo. Yeye ni mfalme na mwanzishi wa ndoa. Bwana ukija kwake anatengeneza. Hamuishi kama serikali na bangi, analeta amani. Kwanza ni mfalme wa amani, ni Bwana wa ndoa njema. Haleluya. Tatizo nani umemkataa? Anatembea na miungu. Wako kwenye miji, huyu naye ana maneno yake analeta kwenye ndoa, na huyu anaokota huko, mwingine analeta. Hey, nimeambiwa na hawala. Yaani ndio maneno kutembea nayo. Na huyu naye anasoma mahala wengine. Mpaka huyu naye anaweka na walinzi. Angalia mume wangu anakotembea huko, utanipa taarifa zake. Huo ndio upotevu. Namna na Yesu aliye hai akiingia moyoni mwako ataondoa upotevu ulio nao, hautazindika lichumba. Damu ya Yesu ndiyo zindiko kwa wale waliopokea moyo. Tunalindwa kushinda kwa dunia hii kwa njia ya imani, wala hatuzindiki nyumba. Wewe chimbia mavichwa ya mbuzi baada ya kula supu. Danganywa mno. Unakuja na haya manyoya na vitisho vitisho, waganga wana vitisho, anakuja na masempele na nini. Alafu anaangalia anapoenda kuzindika pakoje. Kama kuna zizi la ng'ombe anajua hapa nitatoka na ng'ombe 3. Kama ana kagari anajua hapa milioni 3 hapa siwezi katoka hivi hivi au milioni 2. Kwa akifika pale anakuja na vitisho tisho, manyoya manini, mengine mapembe.
Nataka niweke sindiko, kuna watu wanakuchezea. Wewe liwa ndio nakwambia unaishi upotevu. Mganga na mchawi ni ufalme huu. Na wako chini ya shetani ndio rais wao. Na Yesu aliye hai, homa kwenye ufalme wa giza, huja kwa Yesu aliye hai, haweza kukulinda bure wala bila gharama yote. Bwana, kwake tunakuwa salama, kwake tunalinda na Alfa na Omega. Ukitoka kwenye upotevu anakulinda bure bila gharama yote, sio kama wewe ulivyo. Amezindika kona na kona, bado analogeka tu. Kiingia ndani hivi, unaingia ndani hapo pembeni chupa, pale penyewe chupa. Chupa zimekuwa ulinzi eti. Zimechimbiwa, zimechimbiwa. Anaweka eti hapo hapo asiingie. Mbona bado unalogwa sasa? Mbona bado unadanganywa? Eti umesalimika kweli na haya madanganyo? Wewe ukengeufu, wewe upotevu. Hakuna usalama wa nafsi yako zaidi ya kurejea kwa Kristo. Iko neema leo. Mwanadamu ni kufanya maamuzi moyoni. Kutoka kwenye upotevu utatoka kwa akili zako. Hata kama ni mlevi, huwezi ukaamua leo naacha kulewa tukaacha jumla, hamna. Mpaka ingia anayekomesha ulevi. Mwenye kazi aliacha enzi na mbingu, aingie ndani yako. Ndio maana alisema leo wokovu umeingia ndani ya nyumba hii kwa Zakayo. Kwanza aliona Zakayo moyo wake amekubali kwamba huyu mwanaume nataka nimuone anatendeje kazi, anaondoeje dhambi moyoni. Bwana alipoona Zakayo, shuka, nimeiona imani yako, wewe ni mwana wa Ibrahimu. Wokovu leo unaingia kwenye hii nyumba. Moyo umegeuka, moyo umekubali kweli, amesikia, amekubali, wala hajajiuliza maswali. Hapana, niende. Hizi habari zake nazisikia kwamba ukienda kwa Yesu hasira inaondoka, ukienda kwake magonjwa yanaondoka, ukienda kwake tamaa ya uzinzi inaondoka. Sio kama ulivyo kama lifisi ana mke nyumbani na mahawala tena saba. Mpaka lini ameshapotea? Na kwenye dini anaenda anakuwa na kamkate eti hapo anaita mwili wa Yesu. Ule mwili wa Yesu unaweza kuwa mzinzi kweli? Amesema kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, na mtu anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele. Kale ni kabiskuti, sio uzima wa Yesu. Kale akaondoa dhambi. Na mnaona dhambi aliye milele. Ukimla yeye ndani yako unaingia uzima. Bwana Zakayo alipomsikia alimla mzima mzima, akamnywa mwenyewe, na yeye akawa na ule moyo umemnywa, aliye damu ya uzima Yesu aliye hai. Akasema wokovu umeingia ndani ya nyumba hii. Sio wewe unapokula afu unatoka hapo unaenda kwenye gongo, nimekula mwili wa Yesu. Wewe danganywa nini? Tula mno uto. Wanasema jitakase ukale mwili. Kutoka hapo mnaondoka wote na hawala. Kwanza mmeingia kwenye hili bado mko wote na hawala, eti mmekula mwili wa Yesu. Unaweza ukawa mwili wa Yesu kawa na hamu mtafuta hawala tena. Njoo uone, onja uone, ingia uone kama utakuwa na hamu ya hawala. Umle huyu mwanaume. Yaani hamu inaisha, tamaa inakatwa, hawala yote tunamchukia. Maana kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Wewe kila akali unakula kabiskuti tu. Hata mimi nitula mno, tule. Ye. Tena mkienda wote, siku moja tukaenda na tumeenda ibada ya kwanza. Sijala mimi ananiuliza, unatengeneza dhambi gani? Mbona hujala wewe? Yaani kutembea na yeye sio dhambi. Kwa nini hujala? Unaulizana eti una dhambi gani? Eti kale kukila hujala unaza, ila tuko na yeye haoni kwamba nini? Ni zama za ujinga na kutoijua kweli. Ashukuriwe aliye hai milele, aliyeniokoa kwenye upotevu. Haweza kukuokoa mama ukatoka kwenye upotevu ulionao. Haweza kukuokoa baba ukatoka kwenye upotevu ulionao. Vitu vya ajabu ni upotevu unaofanyika. Yaani mtu anasema anabatizwa gauni amenunuliwa na hawa. Au siku ya ubatizo hawa ndio wanampiga picha. Eti ni ubatizo huo. Mambo ya ajabu kwa kweli kwenye upotevu. Tena sikia ni anasimama na wote, hii siku ya ubatizo tupigaga na picha naye na wala ubatizo huo. Na mneno hai milele akiingia ndani ya moyo wako inakata kiu ya maola, unaacha umalaya, unaacha pombe, Unaacha bangi na sigara, zimeandikwa hatari kwa afya yako. Unajiua mwenyewe mapafu. Mitindo, yaani waganga wanapata shida sana. Madaktari na shida na wanadamu. Aliyepotea anajiua mwenyewe, alafu baadaye anasema nikapime afya yangu. Ni mambo ya ajabu. Yaani ananunua hatari kwa afya yake mwenyewe, alafu baadaye anachukua hela anaenda hospitalini atapime afya yake, wakati yeye mwenyewe anajihatarisha. Hatari kwa afya yako, anavuta. Okay. Anavyotoa moshi nadhani gari imepita, kumbe ni mwanadamu. Alafu baada ya wiki moja anasema nikamwone daktari achunguze afya yangu, achunguze kama hatari imeshafanya kazi, achunguze nini? Yuko daktari bingwa aliye hai, anaitwa Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni mwako anakata kiu ya sigara, anakata kiu ya bangi. Bwana, unaepuka hatari. Yaani dhambi ni hatari kwa afya yako. Hata unavyozini uko kwenye hatari, makaswende, maukimwi, magonjwa ya zinaa. Yeye mwenyewe anaenda mwenyewe na mahawala, alafu baadaye anasema kapima afya yangu, unaona saizi muda mwingi najisikia ovyo ovyo mwili, ikachekiwe labda malaria imeingia. Wewe unajua malaria tu, na huyu unayezini naye si ana virusi naye, yako mengi humo. Yaani ukitaka afya ipimwe na itibiwe, yuko tabibu mwanaume mmoja tu aliye hai milele. Yeye ni mganga wa waganga, yeye ni Alfa na Omega, anarejesha afya roho na mwili. Ukija kwake atakutibu bila gharama yoyote. Haina haja ndugu yangu kusumbuka kwenye upotevu huo. Yaani haina haja hata ukipima tena kesho na hawala. Eti unapima leo afya, kesho na hawala tena, umemkuta tu kwa mtamani cha umjui. Yaani mtu kama anasafiri safarini kwenye gari unatongozana. Yaani anasafiri haelewi ametoka wapi. Yaani wanadamu wamepotea. Kendofu wa kutosha. Na hata wanaosikiza mle mapenzi, mapenzi, unaniua, unalala kusema dada unaishi wapi? Kajiulize hao. Ya mnakutana kwenye gari. Hajui kabila gani, ametokea wapi, ni chini. Ni mtu hamna. Sister, auntie, tufahamiane. Mimi naitwa James, ni daktari. Ni daktari anatongoza tongoza. Naishi sehemu na wewe. Waanza kufahamiana kutongozana kwenye gari. Fikiria huo malaya. Fikiria huo upotevu. Na kaanza kucheka cheka tu. Ni bwana chuo. Unaacha kuona chuo na umalaya wa nini? Si bwana chuo na umalaya. Huo ndio upotevu. Huo ndio ukengeufu. Na mnene Yesu aliye Mwokozi wa ulimwengu akiingia ndani yako unakuwa salama binti, hautatongozwa tongozwa hivyo. Na kakiona kanatongozwa kaanza kuvaa mini za umu, akifanya hivi taiti ziko nje. Umalaya wako ndio maisha ya upotevu ulionao. Anatamani atembee uchi. Na kijana naye siwa iko humu, anaacha chota kwa mama yake na nchi ya 500 mnadani. Akipandisha ile inakataa siwa. Mpaka lini upotevu hivi? Ni kama kiuno hajui na hajui naye. Vipindi mmechanganyikiwa tu mkikuta jioni ukuta nako. Yaani kataka jifanye hivi kenyewe. Mpaka lini hayo maisha upotevu? Yaani nataka tafue zote atembee tu na ile ya kulalia. Atembeage tu. Hapo anaanza kujitikisa hata wewe. Si upotevu. Yaani njiani maunajisi tu. Ni upotevu malaya. Hapo haoni aibu saizi. Hata wawili wanatembea tu wamekumbatiana. Mpaka lini hayo maisha ya upotevu? Magonjwa yako hivi, hata magonjwa haoni. Hali ya hewa katika ulimwengu wa roho ni mbaya kwa taifa. Magonjwa yameenea. Yaani kama ni tauni, Mungu ameachilia tauni. Watu wanalika, wanauma wagonjwa, magonjwa kila namna, lakini bado wanaendelea na uasi, wanaendelea na upotevu, na akisikia injili anachukia. Wakati na usalama ile asiangamie, apone, hawataki. Nataka tembee uchi tu. Kabinti kanasemesha na baba, mimi kaka, hakaichi baba yake, hata kama umri ni mkubwa. Yaani uharibifu unazidi. Mpaka lini maisha ya upotevu hayo mwanadamu? Mpaka lini binti? Ni kugeuza geuza tu wanaume wa baba, kutafuta kijana, mara baba. Haangalii hata saizi.
Yaani wamechanganyikiwa kabisa. Ndio upotevu ulio nao. Yukaweza kukuokoa jioni ya leo, ukatoka kwenye huo upotevu. Salama ya nafsi yako binti, aingia Yesu moyoni, anaondoa upotevu Bwana. Akishaingia huyu mwanaume, unaanza kuvaa nguo yenye heshima, utaonyesha mapaja hayo. Huwezi kuonyesha. Akiingia huyu, hofu inaingia ya Mungu ndani. Unavaa nguo zinazompa Mungu utukufu. Na huwezi kuwa unajiacha uchuchi. Wewe umepotea. Wanaanza saa hizi eti wanaruka. Watoto wa kisasa. Wa kisasa wapi wakati muumbaji ni yule yule? Ni upotevu tu. Ukengeufu. Muumbaji hajabadilika, ni yule anaweka watoto na waunga tumboni. Tangu zamani hata leo ni yule yule. Umepotea tu. Sasa tumeingia kama kwenye kipindi cha Sodoma na Gomora. Uharibifu umepitiliza. Kabinti kanaweza kaja hata na kijana nyumbani. Mama msalimie mkulima. Toka na mapepo yako. Na mama anasema karibu kanunueni soda. Wote mama tu haya. Kwanza nini? Mama hamjui eti mkulima amesema atanioa. Naweza kutamani sie kofi moja. Okay. Na mama anasema kanenda anakunywa soda gani baba? Ni baba yako huyu. Mama haya yote. Na mama yake ni malaya. Na neno Yesu aliye hai akiingia moyoni mwako, mama, utakuwa salama, utageuza fahamu Bwana. Tunachukia uovu, maana kumcha Bwana ni kuchukia uovu Bwana. Tunajitenga na mabaya, hatushirikiana matendo ya giza siyozaa, tunayakemea. Ya wewe, wacha mara moja tabia zako, toka na matakataka yako hapo kwangu. Mtu ukiwa umekombolewa, umetoka kwenye upotevu dhambi, unaitolea macho. Hata kijana mtu sitaki hapa mademu hiyo. Usilete mademu yako hapa. Toka na umalaya wewe. Niliwaambia vijana nikawakuta za njiani wote fimbo. Nikuta mnatembea tu binti onana. Malaya wewe, toka hapa kwangu. Kwa hiyo wanaelewa. Mama mkali sina urafiki na dhambi, maana ni mauti. Ni tena mzambi mwanadamu. Bwana angefungua ufahamu wako leo, ukaelewa dhambi ilivyo hatari juu ya nafsi yako. Ni mauti ya milele. Dhambi ni jehanamu. Mtu anayefuata dhambi anafuata mauti yake mwenyewe ya milele. Mungu akikufungua ufahamu elewe haya, huwezi ukacheza na dhambi. Tena utaichukia. Tena utaitolea macho kwamba sitaki malaya. Sitaki uzinzi kama Mungu aishivyo. Sitaki kutembea na mauti. Watu wanaogopa mauti ya kufa mwili. Mauti ya rohoni ni mbaya kuliko ya mwili. Ukipona ya rohoni ukawa na uzima, ukifa unalala katika Kristo, unatumaini ya kuishi naye milele. Ya rohoni ni mbaya mno, ni jehanamu milele. Tena amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa, utaripoti kwa mwenye roho, upewe ishara ya matendo uliyotenda hapa. Simama kwa miguu yako miwili. Amini Bwana amesema nawe kwa machache haya jioni leo. Yeye mwenyewe amekuja kutafuta kilichopotea. Yamkini ni wewe uliyesikia neno hili jioni ya leo. Chukua hatua moyoni. Yeye anaangalia moyo. Hata Zakayo aliangalia moyo wake, maana alikusudia kumwona Kristo ndani ya moyo wake, aondoe uovu, aondoe mabaya. Na Yesu alipoona ule moyo umekusudia, kasema wokovu umeingia ndani ya nyumba hii, naye huyu ni mwana wa Ibrahimu. Imeingia imani ya Kristo ndani ya Zakayo, maana ameamua moyoni. Take ndugu yangu, amua leo moyoni, ingia imani ya Kristo, toka kwenye upotevu ulionao, toka kwenye ukengefu ulionao, maana alikuja ili aokoe kile kilichopotea. Fumba macho yako kumheshimu Mungu, wewe uliyeko mbali na wewe uliye jirani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo mesema na uumbaji wako kwamba Kristo alikuja kutafuta kilichopotea. Ni si neema na rehema, mkono wako wa kuokoa na kuponya. Pitia neno hili jidhihirishe Yehova, kwa jina la Bwana aliye hai. Wewe ni Mungu angaliaye moyo, uliyeuona moyo wa Zakayo, angalia moyo wa mama yule, kijana yule, binti yule, baba yule, mama yule. Jioni ya leo funuliwe neema ya wokovu.
Maana ulisema wokovu umeingia ndani ya nyumba hii, naye huyu ni mwana wa Ibrahimu. Kwa neema na rehema zako ithibitishe neno Jehova, kwa jina la Bwana aliye hai. Nafunga nguvu za giza, nafunga roho ya uchawi na uganga, nafunga nguvu iliyo kinyume na kweli, kwa jina la Bwana aliye hai. Bali kusudi lako Baba litimie kwa mmoja mmoja, Mfalme, kwa damu ya mwana kondoo, funulie wokovu wa kweli na kutoka kwenye upotevu, kwa jina la Bwana aliye hai. Kuhimidi na kubariki Jehova, shangilia na kutukuza mwamba wa uzima, maana umeokoa wengi, umerejesha waliopotea, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, utukufu na heshima, maana umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru. Makutano tuseme amen.